Kile ambacho anakifanya. Alianza kama comedy, tunamuona kwenye mitandao ya kijamii anachekesha nini nini, anafanya cover za baadhi ya ngoma za washikaji weusi nani nani, mara kaanza kutoa ngoma zake, mara hataki tena kuchekesha, mara yuko serious, mara Whozu uko serious, mara niko serious, mara hayupo yuko China.
Hapo.
Bana Whozu uko China tena, kwa hiyo uchekeshi tena? Ah, mimi naimba niko serious, mara Mangi for real for real. Whozu Empire hii hapa. You know what I'm saying? Manywele marangi rangi nini, brother kipande cha brother na vitu kama vile, mkaka mwenye future. Huyu hapa ndani ya XXL ni aje buda? Welcome to the show yo.
Bro.
Sema na Adamu ume it's like a documentary, yani umeua yani yeah, for real, ila
Nimefanya long story short.
Ananijua.
ukapaacha pahali.
Ah, mi mapenzi sio mtaalam sana.
Ah, okay.
Mi mambo ya mapenzi waga.
Basi wewe kwa kuwa uliruka topic ya mahusiano, acha mami amalizie.
Sawa.
Ehe.
Hivyo bana.
Atamalizia, tungeendelea na Adamu kidogo.
Tutamaliza
Kwa sababu Adamu ananijua sana bro.
Whozu.
Sio sana juu juu.
Mbona hatujaanza hata kukuchemsha?
Sana bana, tuambie tu ukweli.
Relax basi kidogo.
Tuambie ukweli.
Kumbe
Relax.
Nimependa documentary.
mnamchemsha.
Documentary nimeipenda, kwa hiyo nimevutiwa.
Sasa iweke kwenye movie. Hapa si maelezo, iweke kwenye movie.
Haya. Haya basi sasa hiyo ni mimi nimepiga tu juu juu, naweza kutudadavulia deep down na kidogo au sio?
Ndio.
Niliongea na Frank Knows au vipi as your brother pia na Freddy pia kuhusiana na plani ambayo ulikuwa nayo ya kwenda China kusajiliwa sijui lebo gani huko na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Nikaja kuona online huko tayari China.
Yeah.
Sasa from there ndo sikumingo tena kujua what's popping about you. So tuambie sasa hivi baada ya kufika China, kutana na hiyo kampuni, mmekubalianaje, ukasaini nini? Hiyo duka ambayo uko nayo inahusiana na hiyo kampuni ambayo umesaini ama ni kazi za nje? Faida ya hiyo biashara ambayo unafanya na hiyo kampuni na vitu kama hivyo.
Mimi nilivyoenda China nilienda kusaini mkataba wa Too Much Money, ambao mpaka leo hii mimi nipo chini ya lebo ya Too Much Money. Na kule China kuna mtu ambaye wameingia partner na Frank Knows na Fred Vunjabei anaitwa Fon Sanyu. Kwa hiyo mimi nilienda
Unaweza rudia hiyo jina?
Zingatia mdogo wangu.
Rudia jina.
Fon Sanyu anaitwa hivyo. Kwa hiyo ni kampuni. Kwa hiyo mimi mpaka leo hii nipo chini ya Too Much Money na nafanya kazi chini ya Too Much Money. Ndio maana nyimbo zangu zote zikitoka lazima ziwe chini ya Too Much Money, na kuna project nyingi zinakuja, na pia China narudi tena China kwa ajili ya biashara sasa hivi, kwa sababu nilishaenda kwa mara ya kwanza nikajifunza baadhi ya vitu, nikafundishwa na kina Freddy, kina Frankie, nikajifunza vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri hii time hii nitaenda mwenyewe.
Is too much money about music ama about what? Wewe umesaini nini?
Biashara.
Mimi nilisaini kwa ajili ya muziki, lakini kupitia Too Much Money nikajifunzia pia biashara, kwa sababu kuna hela nilipewa kwa ajili ya mambo yangu madogo madogo, sio ndio muziki wangu. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kuingia kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Lakini wale wanakuwa wananisaidia kwenye kunifundisha biashara kwamba ukija China unatakiwa upite huku, ufanye hivi, utokee hivi, utoboe.
Au too much money au sio?
Yeah.
Yaani kwa nini umesainiwa kwa China? Is your music inachezwa China? Mziki wa kibongo huko China ama wa China wao wanataka nini kwako wewe?
Kwa sababu ilikuwa lazima nikakutana na Fon Sanyu. Huku Bongo nilisaini,
Kwa nini ukisema hiyo Fonsanyu unaweka kama una smile hivi?
ndo anavyoitwa sasa. Kwa sababu najua wewe utakupata shida sana kutaja, sababu Whozu ilikutesa. Sasa ningesema tena Fon Sanyu, aisee ni hatari. Kwa hiyo nilienda kusaini mkataba mkubwa. Hapa Bongo nilisaini mkataba mdogo tu wa kina Frankie, na nikaenda kule sasa nikakutana na Fon Sanyu na partnership wote. Kwa hiyo nikasaini mkataba kule, na pia nilienda kufunga mzigo kwa ajili ya kufungua duka langu. Kwa hiyo vitu vyote vilifanyika China mpaka Whozu Empire inakamilika, na mzigo ya Whozu Empire na nguo zote zilitoka China.
Kabla ya kwenda China ulikuwa na mtoto mmoja ambao ni kina mami wanapenda hizo mambo au sio?
Amazing.
Sijui mtoto tunda nini bana, Whozu na mtoto tunda, Whozu na mtoto tunda, Whozu na mtoto tunda.
Ili swali sila.
Baada ya kwenda China ndo ikaishia huko. Kwa nini kusafiri naye? Baada ya kumwacha ndo mkaachana ama nini?
Nafikiri yeye hakuwa tayari nafikiri kusafiri na yeye alikuwa ana mbishe zake anafanya. Kwa hiyo ratiba zilikuwa zimeingiliana, na mimi mwisho wa siku nilitakiwa niende kwa haraka kwa sababu nilitakiwa nifungue duka kabla ya kupita Januari. Kwa sasa huwezi kumkurupusha tu mtu bwana wewe inabidi tuende China juma ngapi? Sio, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo mimi nilimwambia kama nataka niende China, lakini naye aliniambia na ratiba zake zenyewe anafanya. Kwa hiyo tukapishana. Kwa hiyo mimi nikafanya maamuzi na yeye tukaamua, mimi nikatangulia China.
Haya, kwa kuwa Adamu amelianzisha hapo tulimalize kabisa hapo.
Kabla hujaendelea mami, kabla hujaendelea, mami nakuachia.
Yeah.
Najua hii ni sekta yako, unajua mtaalamu wa mambo ya mahusiano nini kwenye XXL tunamwachiaga mami. Hivi kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu kama Tunda hivyo, umeona imesaidia vipi sanaa yako?
Yeah. Kwangu mimi naweza nikasema imenisaidia kwa sababu Kwake yeye pia kuna vitu vingi nimejifunza na pia ni experience mpya kwenye maisha yangu. Unajua unapokuwa na mahusiano na mtu ambaye pia ni famous kama wewe, kuna vitu vingi unavipitia, kuna changamoto ambazo unajifunza tofauti na mtu wa kawaida. Unajua kuna wengine ni wasanii lakini wanadate tu na watu wa kawaida.
Sasa unacheka nini Adam?
Yani swali la Kennedy liko very tricky. Yani
Umeona?
ukiwa mduanzi. Ne?
Limesaidia nini sana yake?
Imesaidia.
Yani mapenzi yangu yanahusiana nini na
Ndo
Imesaidia kwa sababu
sanaa?
msikie sasa, ndo mimi nilikuwa sikia madini hapa.
mimi naweza nikasema imesaidia kwa sababu Tunda yeye amenisupport pia sana.
See?
Mtu anayenisupport ni amenisaidia kwenye sanaa yangu pia. Ndio maana hata kaka zangu mimi Fred na Frank wamenisupport, wale pia wana mchango kwenye sanaa yangu. Ndio maana hata kwenye video ya Doko aliweza kutokea pia Tunda. So usifikiri kwamba ni kazi rahisi. Aliweza kutokea. Kwa hiyo pia yeye alionyesha support kwangu mimi na namshukuru sana kwa hilo.
Iko namna ya wewe ulikabidhi moyo
Kwenye kufanyaje?
kwenye mapenzi, maana kama wanataka kutetemeka, kama hisia zinakuja, kama unataka kushika hisia hivi, kama unataka ku catch feelings hivi bro, is everything okay?
Swali ligani, swali limekaaje au tumwachie huko?
Alright, so swali limekaa hivi. Swali limekaa hivi Whozu. Umeona na hapo hapo ambapo amesema Kenneth amejazia Adam ni kwamba katika hiyo fan base kuna watu ambao walikufollow wewe, walikufuata wewe kwa sababu ya Tunda, si ndio? Na kuna watu ambao walimfollow Tunda kwa sababu ya Whozu ambao wanapenda music.
Yeah, sure.
So mlikuwa mnategemeana kwenye hilo. Sasa kama kulikuwa kuna vifaida hivyo vidogo vidogo, kwa nini mmeachana? Ilikuwaje? Ugomvi ni nini? Nini sababu? What happened?
Kwa sasa mimi na Tunda no more relationship, hatupo pamoja na kwenye mahusiano huwa inatokea kwa sababu mnaweza mkapendana, mkagombana, mkachukiana, mkaachana pia na mkarudiana. Kwa hiyo kwa time hii kila mtu anafanya mbishi zake.
Mko kwenye session ya kuachana.
It's official. No, tayari wame break up.
Ya kurudiana is coming.
Wamesha break up tayari. Mna muda gani toka mmeachana kabisa ile official Whozu?
Tuna muda, mimi tuna muda mrefu.
Toka corona.
No.
Maana corona nayo imesababisha mambo mengi.
Kwani mami, kwa nini unajali sana mahusiano ya ujamaa?
Afu kwa nini?
Hii. Jamani, kwa hiyo mimi kushabikia relationship yao ni tatizo.
Mmeachana lini? Kwa nini mmeachana? Yaani inahusiana nini?
Sinasikitika, nimesikitishwa.
Why?
Couple yao ilikuwa nzuri of course.
Hivi Tunda ni msanii?
Tumuulize Whozu, si huyu hapa.
Easy, easy guys, easy, easy, easy. Ah, mmekuwa moto sana. Sikiliza.
I don't know.
Bana, tunaye Tunda kwenye line, tunaye Tunda kwenye line.
Oh yeah.
So it's okay. It's going to be okay right now.
Wow.
Okay.
Tarararara.
It's going to be okay, I'm in here.
Ndio nakwambia ile boxer yake ya kutoboka ndio hiyo sasa, nenda hewani officer.
Hey. Yo, umeona amezungumzia upande wake na nini the way ambavyo imekuwa.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kusikia hiyo story ya kukua, unajua wakati kama mpenzi wako hawezi kusupport kwenye ambacho unakifanya, sio issue tena yani.
Sawa.
Yani sasa ndo nini sasa, umeona?
Yeah, yes.
Ni kweli.
So Tunda, karibu sana kwenye XXL ya Clouds FM. Tuko na aliyewahi kuwa mpenzi wako.
Whozu mmeachana?
Kuachanaje?
Yaani kimahusiano.
Sijaikuwa na mahusiano naye.
Jamani.
Hebu niache bwana, mi sijaikuwa na mahusiano na mtu, sina mtu wala sijaikuwa na mahusiano na mtu. Siku nikiwa na mtu utaona atanivalisha pete, process hizo. Sina mahusiano. Ningekuwa na mahusiano ungeona process kubwa kubwa kwa za ndoa. Mahusiano kila siku jamani, ndio mambo hayo yanayotakiwa. Sasa kila siku mahusiano, mahusiano kama watoto wadogo. Sina mahusiano mimi.
Kama Nandy na Billnass vile walivyovalishana pete.
Umeona wamefanya jambo hilo, yani wameweka wazi kwamba wana mahusiano. Sasa mimi ushaona nimefanya hivyo?
Extra, extra large. Extra.
Maker, can you please?
Kia Tunda anasema kwamba hakuwahi kuwa na wewe kwenye mahusiano. Sijui umelipokeaje, lakini kitu ambacho mimi ninajua umekaa miezi miwili pale Moshi Kilimanjaro, na taarifa zinasema kwamba ulikuwa unamuuguza Tunda, na kama watu wanafuatilia kwenye social media wataona Tunda kama miguu yake kama imepatwa sijui na nini, yani haiko sawa, haiko nomo, haiko nomo.
Si mchezo. Mpaka watu yani wamefuatilia mpaka miguu.
Umeshaelewa, miezi miwili umekaa Moshi, ilikuwaje? Na ulikuwa unamuuguza Tunda, so what's good? Nini?
Kwa Tunda nafikiri siwezi nikajaji sana kwa upande wake yeye kama mtoto wa kike, siwezi nikamwongelea sana nikamjaji sana, lakini kiukweli Tunda alikuwa anaumwa, na aliumwa, na tunajua kwenye magonjwa anaweza kaumwa mtu yoyote. Anaweza kaumwa mimi, unaweza kaumwa Tunda, unaweza kaumwa mami, unaweza kaumwa Kennedy. Kwa hiyo ni vilimsumbua kwa kweli, lakini kwa sasa hivi yuko vizuri. Alipata nini vidonda vya tumbo.
Oh.
Alipata allergy pia, kuna vitu Tunda, kuna vitu akila huwa vinamharibia sana.
Ngozi ni kama allergy fulani.
Kwa hiyo na yeye pia anaogopa sana kuumwa. Kwa hiyo nilienda kule kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu kipindi hicho.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nionyeshe ugentleman wa kuwa naye karibu, hata kwa muda wangu tu kuwa naye. Lakini baada ya hapo alikuwa vizuri na alifanya check up ya damu na kila kitu. Kwa sasa hivi yuko poa na yuko fresh kabisa.
I say mimi nitumie nafasi hii kuomba radhi au vipi bana?
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kumbe nilikuwa nachukulia poa poa, lakini
Yeah, watu wako
Vitu serious.
kaka ambavyo anabonga yuko very deep na ana sound yuko in love, unajua eh?
serious. Hey. Hey. Yani
Yani una sound hivyo, alafu ni kitu sio mbaya, kwani what's popping? Love is there for everybody, you know what I'm saying?
Watu Adamu sasa hapo kwa taarifa zinasemekana
Pole sana Tunda. How is she?
Kwa sasa hivi yuko sawa kabisa.
Okay.
ingawa ndo hamko pamoja, lakini kwa taarifa ya Adamu pia ambazo zinasemekana kwamba kaka za I mean, watu ambao wako nao chini kwenye uongozi Frankie, Freddy, kwamba hawataki wewe uwe na Tunda, ndo maana ndo rasharasha hizi.
Yeah, ingawa tupo pamoja.
Ni kweli?
Wala hizo ni story tu. Alafu kaka zangu mimi ukiangalia Fred na ukimwangalia na Frank huwa hawaniingiliagi sana kwenye mambo ya mahusiano. Wao wata concentrate na kwenye kazi zangu na kwenye biashara zangu, labda nikiwa nimeyumba kidogo au na changamoto, ndio watu ambao wanaweza kunishika mkono, kunifundisha na kunirekebisha. Lakini mambo ya mahusiano hawapo kabisa. Mahusiano ni mimi mwenyewe, kwa sababu hata akisema labda hawataki, watasemaje hawataki? Kwa sababu mimi ninavyokuwa na Tunda chumbani, wao wanakuwa wanajua kitu chochote kinachoendelea.
And by the way,
Okay.
Hawezi kuniingilia, yani hawezi.
una matukio kadhaa ya mambo ya mapenzi. Kwanza kuna ile nasikia ulinyolewa nywele A-Town.
Yeah.
Alafu kuna ingine nimesikia you heard ya Sudi sijui kwenye ghetto la girlfriend wake nani, la boyfriend wake na you know that you heard. Hebu tuelezee hizo mambo ni nini officer?
Haya ni mambo tu ambayo yapo kila siku. Tayari shaitwa tayari
Sasa ndo hata mademu wa watu si unamjua basi bana, udemu wa mchizi fulani una bana simgusi.
hiyo UAD ya mademu kuchigi geto la mchizi, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Wewe utakuwa unachanganya. UAD ambayo imesikika ni UAD ya Tunda, sio kwangu mimi. Hata ukimuuliza Sudi hajanipigia simu mimi. Mimi nimekuja kuongea leo hapa baada nyie kuniuliza.
Ah, Numziwanda na Baraka eh?
Yeah.
Adamu kweli
Unaona sasa?
Afsa
jamani.
Mmefanana fanana marangi rangi haya.
Adam, tunakuruhusu. It's okay.
Amenichanganyia mafaili.
Alafu ilikuwa faili kubwa mzee. Noma.
Faili la mabatini umepeleka Muhimbili.
Haya basi ya kunyolewa nywele basi haya.
Arabi, alikatiwa Arabi, ile Arabi ilishaga wapi ile?
Alishaiongelea Adam.
Nani?
Ulimkataga Arabi jamaa?
Kipindi kile nafikiri nilikuja nikaona nimsamehe tu kwa sababu sometimes unaweza ukaisha alafu ukamweka mtu sijui jela ukamweka, inakuwa sio issue. Mwisho siku tunasameheana, maisha yanaendelea, na yeye mwenyewe pia aliniomba msamaha, tulikutana Moshi.
Yeah.
Kwa hiyo Kinyamwezi yani mimi nikasamehe.
Nice. Nice.
Yeah.
Hebu tuongelee biashara kidogo tujue umefikia wapi kwenye level za uwekezaji ama sio bana officer. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati, unajua. Hivi uchumi wa kati unajua ndo tulikuwa dunia ya tatu, sasa hivi tuko dunia ya pili mdogo wangu.
Yeah.
Hebu nionyeshe tabasamu mami basi.
Kiukweli.
Hivi kuna dunia ya pili?
Hivi mnavyozungumza uchumi wakati mnamaanisha nini?
Ah, muulize mami. Yaani ni kwamba uchumi zamani mtu ilikuwa chini ya $1, au sio? $1 ni kama 700 fulani hivi, 650 or something, au sio? Kwa hiyo sasa hivi uchumi wa kati, yani mtu wa hali ya chini kabisa anaweza miliki hata buku tatu. Unajua ile buku tatu yani hapo sasa ndo uchumi wa kati.
Adam, sitaki saundi zako, lakini
Utaki mdogo wangu, fanya research.
sawa, no, nitaendelea kufanya research, lakini mimi
Chini ya $1 ndo, lakini uchumi wa kati ni above dola moko kosa hivi.
sawa.
Yeah.
Bana, mtoto wa vitoto alinikumbusha akasema leo Whozu akija nimuulize hili swali kwamba kipindi ulivyofanya collab na Billnass, yani ili sound vizuri kinoma. Watu wakasema bana, mwe mnaendelea kutoa projects more and more, more and more. Kwa nini hamkuendelea kufanya hivyo? Kwa nini iliishia tu pale?
Nafikiri ushikaji wa zamani na mimi na Billnass kwa sasa hivi na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ni washikaji ambao tunakutana tu tunapeana hai basi.
We, kwa nini?
Yeah.
What happened?
Sijajua tayari Billnass ana maisha mengine na mke siku hizi anakaribia kuoa, kwa hiyo na mimi pia nilikuwa na mambo yangu mengine, kwa hiyo hatukutani sana kama zamani. Lakini ikitokea changamoto yoyote huwa ananipigia na mimi nampigia tu, bwana inabidi tufanye hivi. Zamani tulikuwa tunashinda sana pamoja. Alikuwa anakaa Mbezi na mimi pia nakaa Mbezi, kwa hiyo tunakaa kila saa tunaonana. Kwa hiyo mwisho wa siku zinatokea vibes za kwenda studio na nini. Sasa hivi Billnass sio mtu wa kawaida.
Yani okay.
Yeah.
Amebadilika? Au ni nyinyi ndo mna hiyo mentality kwamba huyu bwana sasa hivi sio mwenzetu, ni yeye au nyinyi?
Uwana kama umepungua hivi.
Kweli?
Sio kama zamani, acha niwe tu mkweli.
Billnass kweli sasa.
Una mind fulani au fresh tu?
Sio kumaindiana, yani unajua kuna uwana unaua unapungua. Yaani ungekuwa
Au Nandy ndo tatizo anabana.
hapana sidhani, lakini ushikaji tu umepungua, mazoea basi tuseme. Yaani sio kama zamani.
Yamepungua.
Billnass anaweza kakaa hata wiki hajatafutana.
We.
Akaja labda akacomment mimi au nikacomment kwenye page yake kuona namba nyimbo mpya na nini. Kama jana ameona nyimbo mpya ndio tumetafutana. Kwa hiyo ni ukaushikaji fulani kamepungua tu, ila tuko poa.
That's amazing. Kutokana na mambo ya maisha anyway.
Yeah.
Whozu amerudi kwenye studio ambayo ndo alizaliwa mara ya kwanza. Unajua ngoma yake ya kwanza na nini ilitokea Free Nation. Kipindi hiyo alikuwa producer Awesome.
Yeah.
Na sasa hivi umerudi tena huko.
Yeah.
Ni producer gani, ni kitu gani umeweka cha tofauti? Jana nilikuwa napitia comments za ngoma zako, ya ngoma yako mpya. Watu wanasema Whozu, hii ni nini unafanya Whozu, mbona kama wewe sio wewe bana, hebu kafanye muziki, achana hayo mambo.
Hapana. Imenishtua. Sasa
Unajua kwanza management yangu mimi pia walimiss nyimbo za hivyo, nyimbo kama hiyo. Unajua mimi napenda sana kubadilika kwenye muziki wangu. Sitaki watu wanizoee sana labda unajua Whozu anaimbaga hivi tu. Yaani Whozu ni mtu fulani wa hivi tu nyimbo zake. So na Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji kwa naweza nikafanya kitu chochote kuhusiana na muziki. Kwa hiyo nilivyoenda Free Nation ni studio ambayo pia niko free sana kufanya kazi.
Sure.
Mimi na Neo Mitego ni brother yangu, hata mwanzoni alivyonipokea alinipokea kwa upendo kabisa. Kwa hata nikienda pale huwa na feel niko home, naweza nikarekodi, nikatoka, nikaenda nikala, nikarudi, niko free. Ndio kama nimekuja na producer wa hii nyimbo anaitwa Mr. LG, niko naye hapa.
Ndio huyo mshikaji alitengeneza nani?
Kwa hiyo nilimcheki tu, afu idea mimi nilikuwa nayo. Hii idea yenyewe aliniloga kafa, nafikiri walinipa kina Freddy.
Walikuwa wanakuambia msemo kama alikuloga.
Aliniambia wewe unaweza kama umelogwa wewe. Kuna kipindi walikuwa wananitania hivyo.
Matukio tukio fulani.
Inawezekana mimi hapo au tafute nyimbo nini basi, tafuta nyimbo idea kama hiyo, idea zako zile unajua zile.
Aliyeniroga kafa.
Aliyekuloga kafa, na kama amekufa ndo shughuli ipo.
Bana, Zigidi, uko tayari? Tuisikie. Labda anaweza akafufuka, huwezi jua.
Afufuki.
Ai.
Too much money.